Damu ifute ile mifumo ya Kimisri waje nayo, lakini bado yalisumbua, bado walisumbua. Kwa kafara ya damu ya mnyama haikusaidia, haikusaidia kumkomboa mwanadamu. Bado mifumo ya Kimisri ilifanya kazi mpaka leo. Mifumo ya Kimisri inafanya kazi mpaka sasa. Watu wanatumia viambatanishi, watu wanatumia maji, watu wanatumia chupi za upako, wanasema chupi ukivaa hiki wewe unakuwa salama. Watu wanatumia mikate, watu wanatumia vitu vya ni miungu ya Kimisri inaishi mpaka sasa. Mwanadamu bado shingo yake iko Misri, mpaka imefika mahali Misri sasa imechukua nafasi kwa mwanadamu huyu, imechukua nafasi. Anasema Danieli kwa Danieli 7 kuanzia mstari wa 17 anaeleza vizuri, au ukisoma Danieli yote anaeleza vizuri, na kitabu cha Ufunuo kinaeleza vizuri. Kwa huyu Misri tayari, huu Misri umeshachukua nafasi. Mwanadamu yoyote sasa yuko ndani ya Misri, yoyote. Hata mimi niko huko. Hehe. Hata mimi niko Misri, lakini sio Misri. Kwa watatuingiza Misri, lakini hatutakubali kuwa wa Misri. Maana wametuingiza. Yoyote anayetumia smartphone, yoyote anayetumia simu yoyote ile ameingizwa Misri. Hakuna namna. Ndio maana kila kitu kinafanyika kwa system. Leo hii nataka nikwambie, ili usiibe fungu la kumi. Ukiiba fungu la kumi umeleta laana kuanzia wewe mwenyewe na ukoo wako wote. Yataferi matoto yako, itakukuta mikosi ya ajabu kwenye maisha yako. Unapanga vyumba vya biashara na kufukuza, unakosa kodi, unajiingiza kwenye mikopo kwa sababu hutoi fungu la kumi. Misri. Nasema tumeingizwa wote Misri. Tumeingizwaje? Yoyote anayetumia simu yoyote, huyo yuko Misri. Sijasema ni Misri, tuelewane. Ni Mwisraeli huyo. Ni Mwisraeli. Haina shida. Watatuingiza Misri, lakini hatutafuatana nao. Hatutakuwa wa Misri. Sisi tutalitaja jina la Bwana aliye hai. Maana Biblia inasema wakati wengine wanamsujudia yule mnyama, wale ambao hawatamsujudu ni wale ambao majina yao yatakuwa yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Haleluya. Nashangaa nikihubiri watu hawashangiliaji. Haina shida. Kaa tega masikio usikilizage hivyo hivyo. Injili inatisha sana hii. Nataka ukae sawa. Nataka usiishi kwa mazoea. Nimesema je, tumefanya Pasaka? Mfanya Pasaka? Pasaka. Pasaka ni kweli ya Yesu ndani yako. Pasaka ile damu ya Yesu iliyosababisha ukombozi wako uwe wewe sasa. Ishi na hiyo. Tayari unakuwa umefanya Pasaka. Kwa sisi hapa wote tumefanya Pasaka. Maana tumekataa sheria za shetani. Tumeamua kufuata sheria nani? Ya Mungu. Kwa sisi tumefanya Pasaka. Maana tumekombolewa na damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Hey. Yeah. Ninapozungumza neno la Mungu au ninaposoma neno la Mungu linanitia nguvu sana. Mimi sikuwa huyu unayemfahamu sasa, unayeniona sasa. Nilikuwa wa ovyo. Nilikuwa wa ovyo. Ndio maana napenda kusema Yesu huyu aliyenifanya mimi niwe mimi ni Yesu hakika. Mama yangu ni mchungaji wa EAGT, yuko Igurusi pale. Ndio amefanya kazi na mzee Hezron hapa kwa miaka mingi wakiwa watumishi wa Mungu wa EAGT. Mamangu alifanya kazi kama mwinjilisti na yule Viki Kioma kama mnamfahamu. Yule Viki Kioma ndio ameanza na mama programu za kutengeneza wainjilisti wa EAGT. Na mamangu alikuwa mmoja wao. Mamangu uchungaji alikuwa anaupiga chenga. Ni kazi. Hey! Bombo ngafu ba. Bombo yake jikuta ngafu. Lakini ili iwe kazi nyepesi, shike mkono wako, mkono wa mchungaji wako chini huko. Umsaidie, maana amelibeba kanisa peke yake. Weka mkono wako hapo kwenye mkono wake. Hatachoka. Kazi ya Mungu itakuwa nyepesi. Maana yake itambue huduma yako ndani ya kanisa. Itambue karama yako ndani ya kanisa. Hicho ulicho nacho nimesema unajivuna nacho. Tunakusifia kwa Kwamba wewe ni mwimbaji mzuri kweli, tunaburudika kweli, lakini unajivuna nacho, unatunyanyasa mpaka tukunulie Pepsi tunafika. Tumefika mahali wachungaji wetu wanajificha kwenye meza hizi. Mchungaji anasema simama kwa huku, wakati nimevaa kiatu kizuri. Huku anasimamaga waliovaa viatu vimepinda, yaani kiatu chake hakipendezi, anasimama hapa, hata maana angesogea hata paka hapa anashindwa, amevaa kiatu kibaya. Ana washirika 20, mchungaji amevaa kiatu kimepinda. Inafika mahali tunaenda kwenye matamasha huko, tunaenda kwenye mikutano ya watu wengine, unashindwa kumadvertise mchungaji wako, huyu ni baba mwenzenu, tunaning'inia kwenye mabega yake, ndio baba yangu huyu. Mbele na baba anajivunia kwamba hawa ndio watoto wangu, kwa sababu yuko smart. Tunashindwa kumvika Mungu, maana Mungu anasema nalikuwa uchi hamkunivika. Sasa kama Mungu ni roho, roho inavaa. Kama Mungu anasema nyumbani kwangu chakula hakipo, Mungu anazungumza. Je, Mungu anakula wakati yeye ni roho? Kwa ile roho imevaa mtu ili Mungu afanye kazi na sisi mwilini, amevaa mtu. Naeleweka hapo? Amevaa mtu. Ndio maana anasema msikunyoshe kidole mtumishi wangu. Ni Mungu anasema msininyoshe kidole. Wewe kwa sababu hauna mimacho ya ndani, una mimacho ya nje tu ya mwili. Ngoja nikwambie, sisi tumeumba mara mbili. Tuna nguvu ya rohoni na nguvu ya mwilini. Tunaishi mwilini tu. Mwilini tu. Na mwilini huko. Ndio maana kumeshindwa mpaka leo huwezi kujitambua. Yaani huwezi ukajielezea ulivyo. Mwanadamu alivyo yuko hivi. Mpitishe mbele, mwambie fanya, jielezee. Atajieleza huyo. Anatoka hapa anajieleza. Anajielezea. Unakuta amefika hapa amestop. Hawezi endelea tena. Hajui mbele huku ni nini. Huku mbele sisi tunaona safari zake zinaendelea. Story inaendelea. Mbona anaishia hapa? Ule upande ambao ameshindwa kueleza ni Mungu mwenyewe ndani yake. Kwa hilo jina lako unalolitumia ndio Mungu mwenyewe. Ndio maana huyo mwenye jina hiyo hajawahi kufa. Ila wanasemaga mwili wa marehemu Hezroni, mwili wa marehemu Agnes. Sasa huyu Agnes huyu tuliyekuwa tunacheza naye Nyangiro mdodo na mpira, huyu Agnes huyu sasa yeye yuko wapi? Lakini wanasema huyu ndio mwili wake. Huyo huyu ndio nafasi ya Mungu ndani yako. Ndio nafasi ya Mungu ambayo ni upande ambao huwezi kuelezea. Ila sisi tunaona hatua zinaendelea. Mbona uendelee unaishia hapa? Kwa nafasi ulionayo wewe sio ndogo, ila unaishi upande mmoja tu. Hey. Michawi inakushinda kwa sababu yenyewe inaingia rohoni ambako wewe uingiaje? Wewe uko mwilini tu. Kumbe kote kwetu rohoni tunaingia, mwilini tunaingia. Mwilini huku, huu mwili Biblia inasema ni hekalu takatifu la Mungu. Sasa huu mwili huu kweli tuvishe viatu sasa. Tusichome na miiba, tutapata tetanus na magonjwa mbalimbali. Mwili wako inabidi utunze sana huu. Haleluya. Ndio maana nimesema sisi Mungu anaangalia mwili huku, sisi tunaangalia na mwili, Mungu anaangalia kweli roho, lakini mwilini huku ndio kunakomtangaza, kinatangaza kile kilicho ndani yako kama ni kisafi. Mwilini. Mwilini. Sijawahi kuja hapa. Sijawahi kuja hapa, lakini ni mara yangu ya kwanza, lakini katika ulimwengu wa roho tuko pamoja. Tuko pamoja. Zamani mimi nilikuwa nilipata kibali cha kupiga piga vyombo vya muziki vyote. Nimeanza kujifunza gitaa na miaka 8, mdogo sana. Kwa wapigaji wa kanisa la EAGT tumebaki wawili tu wa zamani. Wa zamani nimesema. Sasa hivi wengi wanapiga wengi. Wa zamani tumebaki wawili. Japokuwa na wengine tunalegalega sasa, tumefifia. Hiyo kazi tumeweka kwa watoto wetu. Mimi na watoto na binti wakubwa ni waimbaji, wanatumika kwa Mwasipose pale Mbalizi, kwa mchungaji Ayubu Mwasipose wa EAGT pale Mbalizi. Wako pale. Wote wako pale. Hivi nimekuja huku mchungaji wake baadaye akanipigia simu. We, kuna mwanangu mmoja. Maana nilimkabidhi nikasema watoto wao gonga finya. Nataka nipate taarifa njema. Yaani vyovyote utakavyowafanya. Umeelewa? Wewe mama ambaye unamlea mtoto wako kijingajinga nyumbani unasema mtoto wangu usimchape fimbo. Akichapwa na baba anakimbilia kwa mama, unalizika mama. Unasema mwache mtoto wangu, ngongomera mwanangu. Kumbe mtoto wako unamharibu. Utoto inafika mahali utoto wako huko kwa sababu hukupigi. Wanyakyusa wanasema linakuwa lipomole, iliana likujipomole. Ile marema, yani jinga lito linakuwa lijinga. Lijinga. Kuna majina mengi wanaliita litoto namna hata lisipoitwa linaitikaga tu. Alafu unakuta ni la kiume linaitika tu lijinga. Kumbe na limesetiwa hivyo na wazazi wake tangu linakuwa. Mtoto kumbe ndio apate adhabu tangu kana miezi 3. Aanze kujua kwamba hapa usipite. Hapa sio pazuri usipite. Mimi watoto wangu wamekula kichapo kiukweli, hata bila sababu. Kwa sababu Mimi nawaambiaga wazazi, mtoto wako mchape kofi hata bila sababu, ili uone ana react, yaani linakuwaje mtoto hili ule litakapoamka ndio unagundua sasa litaenda kuishi na jamii hili. Kumbe ukulitengeneza tangu mwanzo. Mtoto analelewa kwa namna tatu. Ya kwanza, mpe haki zake kama mwanao za msingi. Ya pili, mwandae anaenda kuishi na jamii. Ya tatu, anaenda kuwa mke wa mtu, mume wa mtu. Watakurudishia mtoto wako, anasema likafundwe vizuri, ukafundwe vizuri na wazazi wako. Ni tusi. Ni tusi. Ndio vile anasema mtoto wa Chakiota hapigwi mtoto. Hey. Mimi babangu aliweka mpira wa mashine. Ule mpira uliokaa muda mrefu umekauka ule wa mashine. Ule ukatiki, maana fimbo akaanza kutuchapia fimbo humu ndani kutachafuka vipande vya fimbo. Sasa fimbo zinakatika haraka haraka, kwa akatafuta mpira, akafikiria mpira. Sio ndani alimshauri. Mpira. Mimi ni wa kwanza, tumezaliwa 11, mimi wa kwanza. Tena wote ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ninazungumza hivi kwamba mimi ninayeonekana ni fimbo za baba. Siwezi kusema elimu imenifanya hivi. Elimu imekumbusha ambacho baba alinifundisha, ambacho wachungaji wetu walituchapa tukiwa watoto. Nenda Sunday school, tulichapwa kwa vile ambavyo wazazi waliwekeza kwetu, ndio vinifanya mimi niwe mimi sasa hapa. Sio bidii zangu, sio juhudi zangu, wazazi waliwekeza, waliwekeza. Mama yangu ameanza kazi ya Mungu, yuko Igurusi pale. Ana miaka 6 naye sidhani kama imeisha. Sidhani. Sidhani. Juma tarehe 26 na harambee pale. Mimi naenda kusimamia ibada kuanzia asubuhi na jioni pale. Lazima kazi ya Mungu isonge mbele. Nimesema wapigaji wa vyombo wa zamani tumebaki wawili. Mimi na Mwamwenda. Mwamwenda nafikiri mnamfahamu, ni mwalimu wa Kuski. Nafikiri mnamfahamu, yuko pale Mbalizi. Mnamfahamu. Basi mimi na Mwamwenda tumebakiwa. Kwa kija Mwamwenda hapa apigi vyombo, sio kafikiria ajui. Muda umeisha tu. Na mimi muda umeisha tu, sipigi vyombo, lakini nikishika kinanda pale, sema hakipo. Nikikupiga kinanda hapa mimi napiga chochote ambacho chochote kile. Kumbukumbu ipo. Juzi nilikuwa naonyesha semina kwa kiongozi wa watoto bonde la Mbarali, nilikuwa naonyesha semina pale. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa nikapata kaupenyo kwa kugusa kinanda kidogo. Wakasema yani tumeteseka humu ndani.